Nimekuja asubuhi nikiona hii mlima inasema mlima mlima, usiguse mlima. Mlima haijagusika, nimepiga picha hata nimetumanishia ndugu yangu nikamwambia mlima bado iko. Sema sema.
Mheshimiwa, kwanza hongera, umetuheshimisha sisi vijana, umekuja mpaka hapa, umeshika ndugu yangu, umemshikilia. Hiyo ni statement. Nashukuru sana kwa kushikilia kijana yangu. Vile vile pia naona mheshimiwa umefika hapa kumshikilia. Kwanza tunakupea pongezo kwa hiyo. Ya pili nataka tueleze maybe kitu kama hii ambayo vijana ambao wanatazama saa hii wanaweza jifunza na kitu kama gani?
Kwanza nashukuru sana na nataka niseme hii ni kawaida na ni process, na unajua process nzuri ni kufuata tamaduni ya pale Macharia yametoka na hapa Meru, ili wakutanishe na wajue namna ya kwenda kuishi ili wa balance maisha yao. Na unajua kwa mzazi yoyote ni furaha wakati unaoa rasmi ama wakati unaolewa rasmi, wakati umeita watu wengi, umekutanisha watu wote, relatives zako na kila mtu sasa anajua ya kwamba wewe umeamua barabara hii. Hiyo ndio imetuleta hapa, na mimi kama mzazi, kando ukiniona namna hii, mimi ni mzazi, niko na watoto, niko na familia na ninafurahia sana watu kuwa na familia, na nimekuja hapa kusupport mmoja wa mfanyakazi wangu ama mmoja wenye tunafanya kazi na yeye. Ndio nimekuja kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu hautapata siku ingine kama hii. Hii ndio siku yake ya muhimu sana, na nimeamua kufunga kazi zangu zote na ndugu zangu hapa wajumbe tumekuja na wao, kwa sababu pia tuna enzi na tuna heshimu, kwa sababu sisi wote ni binadamu na sisi wote ni wazazi na tunatakia wao pia wakuwe wazazi.
Maybe ujumbe kwa Macharia na wife yake.
Ujumbe kwa Macharia na wife wake nimeshawaambia kwamba ndoa ni kuheshimiana, na ndoa lazima kuna shingo na kuna kichwa, na unaona mara mingi ikiwa vichwa yote inaharibika kama vile ya Riggy G imeharibika, so tunataka hii idumu.
Mheshimiwa, swali moja tu kimalizia, tutoke mambo ya harusi kidogo tuingie kwenye siasa. Tunaona pale kwenye mtandao wa kijamii ulikuwa very active, ukasema niliwawarn, niliwaambia. Tumeona tumeweza kupata naibu wa rais mpya ambaye anatoka bado Mount Kenya. Kwako unahisi vipi? Wakenya watarajie nini? Serikali inafanya nini? Imewaandalia nini na naibu mpya wa rais?
Kwanza kabisa nataka niseme pongezi sana kwa wajumbe wetu, pongezi kwa senators wetu, pongezi kwa viongozi wote kwa ile jukumu tulichukua juzi. Hatukuchukua kwa sababu tunachukia mtu, hatukuchukua kwa sababu tunachukia jamii, hatukuchukua hiyo jukumu kwa sababu tunataka jamii ingine iegemewe ama wasikie ni kama wameumizwa. Tulichukua hiyo jukumu tukitafuta kiongozi mwenye ataunganisha Wakenya wote, mwenye ata easy, yeye ni kiongozi wa Kenya, mwenye akilala akitembea anajua yeye atoki kona fulani, yeye ni Mkenya. Na mara mingi ukisikia statement zangu kuanzia kabla hata hii wakati wa ndugu yetu Riggy G ifike, before hata ya kuje bunge, huwa mimi nasimama na kusema kitu ya kwanza, tukiwa Wakenya tuache kitu inaitwa ukabila, na mali kubwa imemsukuma kwenda kando ni mambo na ukabila, kutaka kutenga jamii yake na Wakenya wale wengine, kutaka kusukuma jamii yake against Wakenya wale wengine, na hiyo ndio ilikuwa nafikiri makosa kubwa kwake, na hakuna kitu mbaya. Kiongozi ni kiongozi, hata angetoka Turkana anaweza kuwa naibu wa rais wa Kenya, anaweza toka Mijikenda anaweza kuwa naibu rais wa Kenya. So sisi tukiwa viongozi tulifanya role zetu, tulifanya kazi yetu, na nataka pia nishukuru Wakenya sana kwa sababu ule ndugu yetu alikuwa amechochea Wakenya, na penye alikuwa anaelekea alikuwa anataka vita, na penye alikuwa anaelekea alikuwa anataka kutuunganisha na Wakenya wale wengine, na ndio sisi tunasema na hatusemi tafadhali, tunasema kazi tulifanya ni ya muhimu, ni kazi hata Mwenyezi Mungu ataibariki, kwa sababu hatutaki Mkenya mwenye anatenganisha Wakenya wengine, na hiyo ndio msimamo wetu kubwa. Na vile vile tukiwa hapa Meru ni sawa, haijaguswa ni mtu tu tumegusa yeye, lakini hatujagusa mlima.
Moving forward, politically, is Rigathi Gachagua finished?
Rigathi Gachagua is finished because kama angekuwa kiongozi wa kuangalia mbali angeresign. Why don't you have to stay until you impeach? He's finished politically.
I believe this is the right time to talk to former Deputy President Rigathi Gachagua kwa sababu anakuangalia, anakusikiza. Wasia hata.
No, no, no. Na mimi nataka nimtakie heri na nataka apone kwa haraka na aendelee kwa sababu ako na familia, ako na familia na ako na jamii.
Na hii sio haijaisha na hakuna kitu imeharibika.
Hiyo ni enough.
Hiyo ni sawa na tunatakia mema. Ni Mkenya mwingine kama wewe. Hata wewe uko na uwezo wa upewe uongozi utaongoza. So tunamtakia heri na sio chuki na sio chochote, ni hali ya uongozi.
Asante sana mheshimiwa.
Aburi anaweza ongezea kitu hapo nyumbani.
Akikufa anakufa. Amesema nini?
Unaweza ongezea kitu kulingana na siasa ya Mount Kenya kidogo?
Kuhusu mambo ya Rigathi.
Wamesema jamii ndogo imeweza kupata wamesema jamii ndogo imeweza kupata mamlaka. Wewe kama mtu kutoka Mount Kenya East, sijui una ujumbe gani?
Kwa ujumla ni kusema eti ya kwamba harusi, amini sherehe ilikuwa mzuri na tumefurahia sababu ni watoto wetu. Na pia mimi nimekaribisha Sudi katika Tigania East na tena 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 takuja hapa. Na umeona ile kitendo amefanya hapa hata ya kanisa. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ako na roho ya watu, ni mtu ambaye anapenda kila mtu. Na yeye ni Mkenya, sio Mkalenjin, na sio Mmeru wala Mkikuyu. Na mimi si Mmeru wala Mkikuyu wala Mkalenjin. Mimi ni Mkenya. Zile kura ambazo nilipewa na Wameru walinipatia kura nikaungana na Wakenya wengine, sio kabila. Nitasema kwamba wewe kama unataka kusaidiwa ama umekuwa mkoro umeiva, sikusema kwamba wa Mount Kenya yaandamane ndio usaidike. Hapana. Kijana wangu ako na 30 years, ana pesa. Kijana wa yule ako na hapa billion, 2 billion kwa account. Ukiulizwa alitoa wapi, huwezi useme ametoa wapi. Ndio tunasema kwamba sisi tunataka amani katika nchi yetu ya Kenya. Sisi watu wa Mount Kenya hatutaki kutolewa kwa Mount Kenya tupelekwe mahali nyingine. Eti ya kwamba ukitoka hapa uende Nakuru ama uende Mombasa ama uende Wajir, watu wanakuambia wewe ni mtu wa Mount Kenya. Hatutaki hapa. Sisi tunasema kwamba sisi sio Mount Kenya, sisi ni wa Kenya kama wale wengine. Lakini si eti ya kwamba wakati unahitaji gari, ndege ya jezi, utueleze, ukinyimwa unatueleza ana muandamane ndio afaidike peke yake, haiwezekani. Kwa saizi vile mheshimiwa amesema eti ya kwamba angelikuwa mtu mwerevu angeresign mapema. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu makosa ni kadhaa, na ndivyo ya kwamba Senate walipata makosa ya Gachagua na mbunge walipata makosa ya Gachagua, wakapiga mbunge kura almost 90%, hakupata kitu. Sasa tunasema kwamba wa saizi ndio William Ruto amepata kiongozi wa kufanya naye kazi, kiongozi mtulivu, kiongozi ndio kuunganiza watu, kiongozi atasema Mount Kenya. Na ndio tunasema kwamba Kithure Kindiki hautasikia akisema Mount Kenya, hapana. Yeye ni Mkenya na ni uhakika eti ya kwamba kwa hiyo kipindi miaka 3 imebaki, because miaka 2 imekuwa waste. Eti hii ni company, mtu anasema shirika shares. Serikali haiwezi kuwa company ma shares. Serikali ni ya Wakenya. Serikali ni ya Wakenya kutoka Wundanyi, kuna wengine kutoka Voi, kuna wengine wa Meru, kuna wengine pia kutoka Mombasa, kuna wengine Marsabit, sio shares. Na ndivyo William Samoei Ruto aliona ya ukweli eti ya kwamba Kenyans walimpigia kura 100%. Ndiye akaona kwamba huyu amekuwa mkora, kitu kilioko akae kando kidogo. Kwa hiyo kipindi miaka 3 niweze kuinua Wakenya. Na kwa ukweli nisema hata jana eti ya kwamba ngojeni bana mwaka moja, kila mtu atakuwa anaimba William Ruto. Kwa nini? Yule alikuwa amefunga kamba ya mguu, tumekata ile kamba. Sasa umeachilia. Kwa hivyo hakuna vita.
Asante sana.
Wamegawanywa.
Hakuna mlima waganywa, tuko sawa.
Mlima haijaguswa, mlima tumepitia hapa na ndege, mlima iko sawa.
Mlima iko intact. Mlima iko intact.
Mlima haijaguswa.
Documentary yetu ilikuwa tupange documentary yako.
Si ukuje? Si mkuje basi, mkuje na Macharia.